Bwana, mpaka sasa familia ya Mama Dangote pamoja na Diamond Platnumz hawajamposti Nillan kumuishi happy birthday. Hawajamposti Nillan kumuishi happy birthday. Nimepita huku kwa Diamond Platnumz mpaka muda huu jamaa hajamposti Nillan kumuishi happy birthday. Kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba Nillan anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa leo. Alizaliwa siku kama ya leo tarehe 7 Disemba na leo anakamilisha miaka 9. Unaona bwana, ambako Zari Boss Lady, lakini pia Nillan mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anauendesha mama yake, picha mbalimbali zimeweza kupostiwa hapa, lakini mpaka sasa hivi kwanza Diamond Platnumz hajamposti Nillan kumuishi happy birthday, sio kwenye Insta story, sio popote pale, lakini pia hata tu kulike kwenye picha ambazo huyu Nillan zimeweza kupostiwa hapa na Zari kwenye page yake ya Instagram. Huyu babake Diamond Platnumz hajalike wala kucomment, hata kumtakia tu happy birthday my son hakuna. Sasa watu bwana wanaulizana hapa kuwa vipi, lakini pia nimepita hapa kwa Mama Dangote kutaka kuangalia pia na yeye je ka mposti Nillan kumuishi happy birthday, lakini mpaka sasa hivi Mama Dangote bwana na yeye hajaposti chochote kumuishi happy birthday mjukuu wake ambaye watu wengi wanasema kafanana naye, mjukuu wake ambaye watu wengi wanasema ni copy na paste ya Mama Dangote, lakini mpaka sasa hivi mpaka muda huu Mama Dangote hajamposti Nillan. Kwa Esma Platnumz pia nimepita hapa nikakuta na penyewe hivyo hivyo hola. Kwa Esma Platnumz shangazi mtu na yeye bwana hajamposti Nillan. Hii inaonyesha kuwa familia ni hawajui kuwa mjukuu wao shangazi pia baba wa mtoto hawajui kuwa mtoto wao anasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa au vipi? Ni kitu ambacho kila mmoja amejiuliza hapa pasipo kupata majibu, lakini ndio hivyo wamekausha. Ni kama ambavyo walimkaushia Nasibu Junior, ni kama ambavyo walimkaushia Nasibu Junior, hawaku mposti kabisa wala kumtakia happy birthday. Kwa hivyo pia imekuwa ni hivyo hivyo hata kwa Nillan ni vile vile. Kwa Tiffah safi, lakini kwa NJ pamoja na Nillan ni kidogo utatu utata upo. NJ sometimes ndo hivyo waga wanaenda kucomment na nini pia. Of course kwa NJ tuliona Esma Platnumz, tukaona Mama Dangote walikwenda kucomment kwenye page ya NJ, lakini kwa hapa kwa Nillan hawajafanya hivyo. Tutakupitisha tu kwenye maoni ya watu tuweze kuona wanasema nini kuhusiana na hii siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Nillan. Watu wengi wanamuishi happy birthday, kila mmoja akimtakia maisha marefu, lakini ndio hivyo familia kwa upande wa baba wamekaa kimya mpaka muda huu, hawajaposti chochote, hawajafanya lolote, ni wamekaa kimya azifu kuwa hakuna chochote kinachoendelea kwenye familia yao. Huyu hapa anasema Diamond mtupu aisee, alafu akacheka. Huyu anasema kwamba mnamsingiziaga wafanani hata kidogo. Huyu anasema true kabisa, huyu dogo Diamond kapigwa. Huyu anasema kwamba mimi naona kuna sura ya Sandra aka Mama Dangote. Sijui kama na nyie mnaona hilo. Huyu anasema amefanana sana na bibi yake. Huyu anasema kwamba jamani asifanane na kaka zake sasa, kwamba asifanane na kaka zake jamani, kwani wote hawajatoka mlango mmoja. Huyu anasema kuwa kwani Diamond Platnumz mwenyewe anasemaje? Huyu anasema hivi, mna shida gani jamani? Sura siyo damu, wabongo fanyeni yanayowahusu. Mbona kwani lazima kila mtu afanane na babake? Wewe hapo ulipo mfanana na babako. Huyu anasema huyu ni Ivan the Don mtupu, wala Diamond Platnumz haingii hata kidogo. Huyu anasema kabisa kafanana sana na Mama Dangote. Mwingine anasema kwamba kama huyu anasema kwamba hadi mwanya ni Mama Dangote mtupu. Huyu anasema huyu dogo kafanana sana na Mama Dangote, hadi mdomo wake na tabasamu lake na kila kitu ni Mama Dangote. Huyu anasema kwamba mnyoe mtoto nywele alafu keep busy na masomo, maana elimu ni urithi pekee utakao msaidia siku za mbeleni.
Huyu anasema nyoa wa kwako. Utapangiaje mtu maisha? Utapangiaje mtu maisha? Wewe nyoa wa kwako, kila mtu na maisha yake. Kwa taarifa yako, nani alikwambia hasomi? Utaweza maisha ya Zari Boss Lady wewe, the Queen of Africa. Anasema wewe ndio nani labda unamshauri. Anasema shauri wa kwako inatosha. Nillan ni star na anakuwa kiustar. Huyu anasema who are you? Huyu anasema unajifanya mshauri kwenye maisha ya watu wakati ya kwako anakushinda, angalia yako. Huyu akaja akasema kuwa punguzeni jamani ushauri kwenye maisha ya watu. Huyu anasema dogo wamekupika kweli kweli. Huyu anasema sukari imepanda. Mashabiki wa Zari wako moto hatari. Kwa sababu kwamba bora elimu ni bora kuliko ustar. Anasema ungefocus na elimu tu kwa sasa. Kwamba elimu ni bora kuliko ustar, angefocus na elimu tu kwa sasa. Huyu anasema kuwa lazima ni shauri jamani, ili mtoto asije akaribikiwa. Huyu anasema kwamba anasemaje? Yaani kwangu yameharibika, ndio maana nashauri mapema, samaki mkunja angali mbichi. Mimi jamani nimempa ushauri Prince Nillan kwa sababu wa kwangu ameharibika. Huyu anasema umeona Zari Boss Lady na watoto wangapi? Na anawaleaje mpaka sasa? Ujue ushauri kwamba mpaka sasa uje umshauri Zari. Huyo mtoto ndo kwamba au huyo mtoto ndo akushauri wewe. Anasema suti yako tu hiyo uliyovaa kwenye sijui kwenye nini, suti kama mpishi wa koka. Huyu anasema kwamba suti kama mpishi wa koko. Yani akajichoresha, anajifanya msomi mwenyewe. Sijui hamjui Zari maisha yake, mpaka nimeenda kwenye peji yake kuangalia mwenyewe na suti yake ya kishamba hiyo. Huyu anasema walisema mtoto sio wa Diamond, muda umefika. Sandra jamani, huyu hapa kabisa. Huyu anasema happy birthday big boy, Mwenyezi Mungu azidi kukulinda, mtoto mzuri uwe na kichwa na uwe kichwa na sio mkia. Huyu anasema kuwa habari mwanamke, na ungependa kujifunza namna ya kujiajiri, okay. Huyu anasema hapa kafanana sana na Tiffah, happy birthday handsome. Huyu anasema ka afro fulani hivi ka mchuchumio. Happy birthday Prince Charming, a boy with a lots of charisma. Anasema live to blow countless candles. Huyu akaja akasema kwamba so adorable. Anasema he is just like his eldest brother. Anasema blessing on this special day. Huyu anasema hey, ambia arudishe meno ndani, kuna baridi huku. Haya bwana.